Kikao cha Jambo Kenya, ulingo maalum wa kuchambua masuala tata nchini. Nahodha Vincent Ateya, Lincoln Njogu, Jamila Mohamed, Francis Gachuri. Ni kikao cha Jambo Kenya.
Ilibidi aombe msamaha baada ya joto la kisiasa kupanda zaidi baada ya matamshi hayo ambayo alikuwa ameyatoa mkesha wa mwaka mpya wa 2019 akizungumza kule Thika, akiashiria jambo ambalo mwanzo lilionekana kuungwa mkono na baadhi ya viongozi hasa kutoka eneo la Mlima Kenya. Kuna wale viongozi ambao walijitokeza na hata wananchi wenyewe walisikika kusema kwamba anayosema Kuria yana ukweli fulani, kwamba hapa kwetu hatuna maendeleo ya kutosha na tungetarajia kwamba kwa sababu tulipiga kura siafu siafu, kutokea kama dhuraku dhuraku, kutokea kama asubuhi asubuhi, yani tulijitokeza kwa wingi zaidi jinsi tulivyoambiwa kumera kumera.
Kumira.
Tungependelea ama tuauliza ni kwa nini hatuoni
Hata maendeleo yumire.
maendeleo umere umere. Lakini sasa ilibidi aombe msamaha. Lakini hata baada ya kuomba msamaha, yeye mwenyewe alisema kwamba sio kusema kwamba kile ambacho alikuwa nakisema pale hakina mwelekeo ama hakina maana. Ana point ama hana point, italingana. Moses Kuria anapopigania maendeleo katika eneo la Mlima Kenya, huenda hana kosa lolote pale, kwa sababu kiongozi anafaa kupigania maslahi ya mbunge. Miongoni mwa majukumu yake ni kupigania maslahi ya raia. Tatizo lake pale ni kwamba anatukumbusha ama anamkumbusha rais kwamba tulikupigia kura kwa wingi na kwa hivyo tungetarajia utupe maendeleo kwanza. Huko hao anaoita wenyewe, yani stima inapelekwa kwingine, barabara zinapelekwa kwingine. Hapo ndipo tatizo lake lipo, kwamba ni kama anaashiria kwamba ingefaa kwanza rais aanzie nyumbani kisha apeleke maendeleo kwingine. Hapo ndipo kosa lake lipo. Lakini kupigania maendeleo yaingie eneo la katikati mwa Kenya si kosa, kwa sababu hata wale walio katika eneo la Mlima Kenya pia nao ni watoza ushuru, wao ulipo ushuru kama kawaida, na pia nao ni Wakenya ambao wanafaa kuhakikishiwa maendeleo na rais akiwa mamlakani, na sio kusema kwamba aanzie pale. Wanafaa kuwa part of Kenya ambayo maendeleo yanafaa kusambazwa pale, kulingana nami.
Lakini amemcriticize rais na ni kutoka eneo ambalo rais anatoka. Unajua ni jambo ambalo halionekana hapa nchini Kenya kwamba rais anashutumiwa na watu ambao wanatoka katika eneo lake. Ni jambo ambalo pengine hapa Kenya wakati wa nafikiri wa Rais Moi ungesikia watu wa kule Rift Valley wakimshutumu rais wakisema kwamba hajafanya hivi ama hivi ama hivi, na pia wangesema hivyo kumhusu Kibaki, lakini sasa amejitokeza na kusema kwamba amemshutumu rais na ni mtu kutoka eneo lake. Hili jambo limezua hisia kali kali, hata wanasiasa ambao tulikuwa tushaanza kuwasahau wamezungumza juzi, kina Joshua Toro, kina Peter Kenneth, wamejitokeza wale wa Kongo kusema kwamba hapana, rais hawezi kufanya kitu kama hicho. Nafikiri hili lote linaashiria hili swala la ni nani ambaye atakuwa kingpin katika eneo la kati Rais Uhuru Kenyatta akimaliza muda wake. Eneo la kati limekuwa na kiongozi tangu mwanzo. Kila uchaguzi ukiwepo, kumekuwa na mtu ambaye amekuwa akiwa mwakilishi wa eneo la kati mwa nchi. Lakini kufikia sasa hakuna yule ambaye amejitokeza kama kingpin ama yule ambaye anaweza kuwa ndo kiongozi kutoka jamii hiyo ama eneo la kati kufikia uchaguzi huu ambao unatarajiwa mwaka 2022. Lakini pia tusisahau kwamba ni kana kwamba mazungumzo haya yanaanza mapema sana. Tulisema hivi hapo mwanzo, ni Januari mwaka 2019, uchaguzi mwaka 2022. So hili swala la kuangalia kule mbele na muda bado ndo huyo, kama hata Gachuri amesema anything can happen. Kufikia sasa na wakati wale ambao walikuwa wanakosana watakuwa marafiki, hata tu hatuna uhakika kama Jubilee tutakuwa chama ambacho kitakuwa na kina mwaniaji, pengine kuna chama kingine kitaanzishwa hapo katikati. No, mambo ambayo pengine tunazungumzia tu ali ukiniuliza.
Mimi sidhani Moses Kuria alifanya kosa lolote kuitisha maendeleo. Actually hakufanya hata kosa lolote kumcriticize rais, kwa sababu kazi ya mbunge ni gani? Ni uwakilishi, representation, ni kutathmini matumizi ya fedha za serikali, oversight, na vile vile kutunga sheria, legislation. Hakufanya kosa lolote kuitisha maendeleo. Actually mbunge yote ambaye amechaguliwa katika maeneo bunge 290 ambaye haitishi maendeleo anafanya makosa, kwa sababu fedha ambazo zinagatuliwa ni kiasi kidogo sana cha pesa ambazo zinasomwa katika bajeti ya kila mwaka. Trilioni 3 ambazo ni bajeti ya mwaka na bilioni 300 ambazo zinagatuliwa, ni kumaanisha kuna shilingi bilioni 2, trilioni 2.7 ambazo zinasalia katika serikali kuu, serikali ya kitaifa. Kwa hivyo kila mbunge ana jukumu la kuitisha hizi pesa kutoka kwa serikali kuu. Shida kubwa ama tatizo ambalo mimi naliona katika matamshi ya Moses Kuria ni inference ambayo Ama kujaribu kuashiria kuwa iwapo rais ametoka katika eneo fulani, basi eneo hilo lina haki zaidi kimaendeleo kuliko maeneo mengine. Ukisema yeye anaenda kujenga barabara kwingine, kufungua maji kwingine, kwingine ni wapi? Kwingine ni Kenya. Waona? Pwani ni Kenya, Magharibi ni Kenya, Nyanza ni Kenya, Rift Valley ni Kenya. Kwa hivyo hata hao wengine wana haki ya maendeleo kama vile watu wa eneo la Mlima Kenya wana haki ya kimaendeleo. Lakini Kuria hafai kukosolewa kwa kuitisha maendeleo, anafaa kukosolewa kwa kujaribu kuonyesha kama wale ambao hawakumpigia Rais Uhuru Kenyatta kura hawafai kupata maendeleo. Watapata maendeleo iwapo yule ambaye walimpigia kura atakuwa rais. Hatuwezi kuwa na marais 10 kwa sababu kulikuwa na waaniaji urais kama 6 7, sio? Wale ambao walimpigia yule ambaye alikuwa namba 7 walimpigia kwa sababu fulani, lakini ukipigiwa kura za kitaifa za urais, basi misingi ya kikabila, misingi ya kisiasa inawekwa kando. Sasa unakuwa rais wa nchi. That's why rais akichukua kiapo, hachukui kiapo cha Jubilee, hachukui kiapo cha ODM, anachukua kiapo cha taifa, katiba ya Kenya. Kwa hivyo ni jukumu lake kugawanya maendeleo ipasavyo. Lakini vile vile kuna unafiki fulani. Unakumbuka wabunge wa eneo la Mlima Kenya walipoenda Naivasha? Unakumbuka kuna statement ambayo ilisomwa na Cecily Mbarire. Nionyeshe tofauti ya kati ya ile statement ambayo Cecily Mbarire alisoma na yale matamshi Moses Kuria alitaja.
Hakuna tofauti, hakuna tofauti.
Hakuna tofauti, lakini sasa kwa sababu ni Moses Kuria lazima alimwe kidogo. Na vile vile wale wanasiasa ambao waligongwa katika chaguzi za mwaka 2017 sasa wana nafasi nzuri ya kujitokeza kuonyesha wanamdefend rais kwamba amekuwa attacked na Moses Kuria, ilhali wao wenyewe wanajaribu kujirudisha kwenye
Zuia hii.
Relevance.
relevance.
Limelight.
Yes.
Mwanasiasa ni relevance bwana.
Political forces.
Hapo mwanasiasa ni relevance, anataka kujionyesha kwamba mimi niko nawe rais. Nataka kidogo tu tuendeleze hoja hii na tuweze kujiuliza, wakati tunasema kwingine, ni kitu gani rais anaweza kuwa alifanya kikaonekana huko kwingine hakikuonekana Central Kenya? Maanake tunasema kwamba kwa ukweli Kuria anaweza akatuambia probably mimi nilisema mradi fanye mfanye, hapana, rais hakuja kufanya, lakini niliona wale wamefanyiwa, nikaona watu fulani wamefanyiwa. Maanake lakini hili ni tegemeo la kila mtu, hata katika jamii, hata katika maeneo bunge tumeona. Wacha sasa nchi, katika maeneo bunge unapata kwamba kama mbunge anatoka katika ukoo fulani, watu wa ukoo huo wana expect kwamba hata sisi tutaonekaniwa, sasa ni wakati wetu. Tumeona katika wadi mbalimbali kwamba kama alitoka huku, sasa ni wakati wetu. Ni yes, huwa tunaomba kura namna gani ndani ya you know?
Ni vile pia tunatafuta kura. Yeah.
Na kama unajua nyinyi mnasema ali apologize, ukiona mtu anakuambia hata kama amekosa, kama nimekukosea nasema pole, huyu hayuko sorry. Kama yani kwake yeye anaona hajakosea, lakini kama we unaona nimekukosea basi sorry. Mimi wanaona hapa kuna msamaha. He still insist kwamba anaona wametengwa.
Kuna siasa za succession haswa katika eneo la Mlima Kenya, na kila mtu anataka kuwa sasa ndiye mtetezi wa eneo, mtetezi wa watu wa eneo hilo.
Yeah.
Na hivyo basi lugha ambayo itakuwezesha zaidi kuchukua nafasi hiyo ni lugha ya kusema hamjapata, hamkupata.
Lakini kwanza Gachuri, with all due respect, wewe unaona kama Central Kenya imesaulika
Sidhani imesahaulika.
kwa vyovyote vile?
Sidhani kuna labda mambo ambayo wenyeji wangetaka yafanywe ambayo hayajafanywa, lakini that is not isolated kwa Mount Kenya region. Kuna watu wa Western, kuna kitu fulani wangetaka kifanyike bado hakijafanyika. Pwani vivyo hivyo, Northeastern vivyo hivyo. Yani hakuna eneo ambalo unaweza kusema limetosheka kimaendeleo, yani wako sawa. Hakuna eneo ambalo liko sawa, kwa sababu ukiingia katika barabara fulani ni mbovu. Angalia eneo kama la Nyandarua. Lincoln atakueleza kwa undani kuhusu eneo kama la Nyandarua. Wenyeji wa eneo hilo miaka nenda miaka rudi wanalia kuhusu barabara mbovu, wanalia kuhusu bei ya mazao yao. Si jambo la kushangaza kuwa wanalima viazi na cabbage na carrots, na mara nyingi hata zinaharibika tu kwa sababu hawana uwezo wa kuziwasilisha kufika sokoni. Kufikia sasa unasikia kuna mijadala mingi sana kuhusu bei ya mahindi, lakini hujasikia kuna bei ya viazi mjadala wote. Wenyeji wa kule maeneo ya Western wanalia kuhusu miwa yao, sukari kila siku.
Maeneo ya pwani kuna umaskini mwingi, vile vile North Eastern, yani hakuna eneo ambalo limetosheka kimaendeleo, na ni jukumu la kila kiongozi kuendelea kushinikiza na kupigia debe eneo lake lipate maendeleo. Lakini kama tulivyosema, mwanasiasa ni relevance. Na ukiangalia 2022 Rais Uhuru Kenyatta hajasema ni nani ambaye atakuwa mrithi wake kisiasa katika eneo la Mlima Kenya. Kwa hivyo kila mtu anajaribu kujitetea, na njia rahisi ya kujitetea ni kuonyesha wenyeji wa eneo hilo kuwa mimi ndio mtetezi wenu, mimi ndio nitakayesimama na nyinyi, mimi ndio nitakayemkumbusha rais kuwa aliyatoa ahadi moja, mbili, tatu. Lakini kama tulivyosema kabla Ngeticha kuja kutusomea habari, angalia utaratibu wa kutafuta kura katika taifa letu la Kenya. The first point of mobilization ni kabila.
Naam.
Kabila hili na hili kabila hili na hili likishikana watapata kura ngapi? Watu wanafanya kuhusu kura za kimaeneo.
Eneo hili
Eneo hili likishikana na eneo hili watapata kura ngapi, badala ya sera za chama hiki versus sera za chama kingine.
Naam.
Na ndio sababu wenyeji wa eneo hilo la Mlima Kenya wana haki ya kumwambia rais, wewe wakati wa kampeni ulikuja hapa ukatuahidi A, B, C, D, kwa hivyo tupe. Vile vile wenyeji wa eneo la magharibi ama eneo la pwani, rais alipofika pale aliwatolea ahadi 2, 3, 4. Viongozi wao pia wana nafasi ya kumkumbusha rais, wewe ulipokuja hapa Tongaren ulituahidi hiki, ulipokuja hapa Mazeras ulituahidi hiki. Kwa hivyo hakuna tofauti.
Nikiunga mkono hoja hiyo, nikiunga mkono hoja yake Francis Gachuri kidogo, nisema kwamba maendeleo ni tofauti kulingana na watu katika maeneo tofauti tofauti. Eneo la Mlima Kenya kwa mfano, unapouliza kama wamesahaulika ama hawajasahaulika, italingana na ahadi ambazo serikali ya Jubilee ilitoa kwa eneo hilo la Mount Kenya. Yaani kwa mfano kilimo cha majani chai, kwa mfano kilimo cha kahawa, kwa mfano kilimo cha mpunga kule Mwea. Kama serikali ya Jubilee iliahidi kwamba tukiingia mamlakani tutafanya 1 2 3 4 katika eneo hili, wana haki ya kwenda kuuliza serikali ya Jubilee kupitia viongozi wake, mbona mmetusahau kimaendeleo? Ukiingia Baringo kwa mfano, haja yao kubwa kwa serikali ya Jubilee kwa mfano huenda ikawa ni usalama. Walitarajia kwamba serikali ikiwa pale mamlakani, tungependa eneo letu liimarike kiusalama. Kwa hivyo rais akiingia pale katika eneo la Baringo ataulizwa na wananchi, mbona bado tuwazidi kushambuliwa na mifugo yetu kuibwa? Unaona? Kwa hivyo maendeleo ni tofauti tofauti kulingana na mahitaji yaliyo katika sehemu tofauti za nchi na zile ahadi zilizotolewa na wanasiasa katika maeneo yale.
Tukizungumzia hili swala la projects ambazo zinapaswa kuwa zimeanzishwa na zimeendelea kufanywa katika maeneo tofauti, kuna jambo lingine ambalo limejitokeza, pengine wanaweza kusema ni wanahabari wanachokora, wanatafuta mambo ambayo pengine hayapo. Kuna taarifa ilitolewa kwa mojawapo ya vyombo vya habari kusema kwamba miradi ambayo ilianzishwa na naibu wa rais William Ruto katika eneo la Mount Kenya hayaendelei yanavyopaswa. Kuna baadhi ya miradi ambayo ilianzishwa ya barabara hivi hayaendelei yanavyopaswa. Wakatoa mifano ya katika eneo la, pengine nitasoma hapa hivi, wanasema eneo la Kieni, naibu wa rais basi ni Daktari Ruto alianzisha miradi tatu ya barabara yenye thamani ya shilingi bilioni 4.4. Miradi mbili ilianzishwa mwezi Februari mwaka jana na mradi wa tatu ulianzishwa mwezi Oktoba. Lakini wakazi wa eneo hilo wanasema kwamba ni kana kwamba wale wajenzi wanajichelewesha, they are dragging their feet, miradi ambayo hayaendelei kama inavyopaswa kuwa ikiendelea, kwa sababu ukilinganisha na muda ambao ulipaswa kukamilika. Anapatiana mfano wa barabara ya Kanyage Endarasha ya kilomita 13 ambayo inapaswa kuwa ikiendelea kufanya ujenzi wake. Inasemekana kwamba shughuli hiyo inaendelea kwa mwendo wa kobe. Haya, mwaka jana tarehe 12 naibu wa rais alikuwa anahudhuria mazishi katika eneo la Kiambu na akasema kwamba serikali ya Jubilee katika mwaka wa kifedha wa 2018 2019 inatoa shilingi milioni 800 kwa ukarabati wa barabara ya Marige Gatheru-ini ambayo alitumia wakati huo kuelekea katika eneo hilo la mazishi, na kufikia sasa shughuli hiyo ni kana kwamba hakuna chochote kimefanyika kwa miezi mitano sasa. Barabara hiyo kilomita 23 ujenzi wake hujaendelea. Hiyo ni moja tu ama mbili tu kati ya miradi kadhaa ambayo inapaswa kuwa ikiendelea katika eneo hilo. Unasikia kwamba kulikuwa na earth movers, yale matingatinga yaliletwa yakiwekwa pale, mradi ulipofanya uzinduzi, kufuatia hapo hakuna tena kitu chochote kimeendelea, na si moja, mbili au tatu. Hii inaashiria nini?
hapo ni katika utekelezaji wa miradi yenyewe.
Naam.
Habari njema ni kwamba miradi ipo, ilikuwa commission na kadhalika, ni kujiuliza imekwama wapi, kufuatilia pengine contractors walilipwa hawakulipa.
Naam.
Hapo ndio pengine wale wabunge wanapaswa kusukuma. Na kitu kingine ambacho tunafaa pengine tufungue macho wa Kenya ili tuweze kubadili nia zetu. Wajua, Tunasema kwamba kwa nini tulipigia katiba mpya kura? Ni ugatuzi, kwamba resources ziwe karibu. Kuna maendeleo kadha ambayo yataletwa na serikali kuu, lakini kitu cha kwanza mimi inafaa kabla Kuria aseme rais hajafanya, watu wa Kuria wanafaa kutuambia Kuria naye amefanya nini kama mbunge, manake ana CDF.
Watu wa Gatundu Kusini, naam, naam.
Alafu tuulize gavana naye amefanya nini. Alafu kilichosalia cha serikali kuu ni kipi hiki ambacho hakijafanyika. Hapo tutakuwa tunazungumzia kwamba kuna maendeleo.
Vini, maendeleo ni perception, ni kile unachokiona. Waona? Na watu wengi, human nature ni watu wanapenda kuona kitu, something tangible.
Waone ni barabara,
Ndio hii, ndio hii.
Barabara waone shule.
Unajua, rais alipokuja Kiambu na ziara hiyo yake tarehe 6 mwezi Disemba mwaka jana ilikashifiwa sana, kwa sababu wewe una imagine rais alikuwa Kisumu akenda kazindua ujenzi wa barabara, kazindua sijui nini, kazindua
Ahero,
Ule mradi wa UHC pia
Ahero, alikuwa UHC, siku nyingine alikuwa katika eneo tofauti akazindua vitu tofauti, alafu akija Kiambu anatoa vyeti kwa walevi ambao wamerekebika, eh?
reform.
Akina Githeriman na wengineo,
Wamehitimu.
Sawa.
unaona? Na alafu watu wa eneo hilo ni kisiasa wanaweza kuulizwa maswali. Yaani mnaona rais amekuja kupatia walevi certificate za pombe na alikuwa Kisumu kufanya maendeleo. Yule mtu kama sasa Moses ambaye ni mmoja wa wale viongozi ambao wanapania kuwa vigogo wa eneo la Mlima Kenya, watatumia hiyo picha kupaint kwamba rais amewaachilia, lakini hasemi kuna mambo fulani ambayo yanaendelea katika hiyo hiyo kaunti ambayo ni miradi ya maendeleo, labda hata ya pesa nyingi zaidi kuliko miradi ambayo rais alienda kuzindua Kisumu, lakini hazungumzii swala hilo, anasema kuhusu certificate za pombe, labda pia
Mfano tu kidogo, mfano tu nipatie mfano kabla hujaendelea. Eneo la Gatundu Kusini, Moses Kuria mwenyewe husema kwamba hakuna kijiji hata kimoja hakina stima.
Ndio
Eneo lote la Gatundu Kusini, yeye mwenyewe husema hakuna mahali unaweza ingia Gatundu Kusini upate hakuna stima. Kwa hiyo kumaanisha kwamba kuna maendeleo katika eneo hilo. Sasa rais akienda kuzindua stima katika eneo lingine, kuna kosa gani?
sasa tatizo ndio sasa nilikuwa nasema kuhusu perception. You know, politics is perceptive, ni ile kitu unaona, na vile vile maendeleo ni kile ambacho unaona. Hiyo miradi ya stima, maji, hospitali ambayo iko katika eneo bunge lake la Gatundu, hazungumzii hayo, anazungumzia rais alikuja kutoa vyeti kwa walevi. Unajua wanasiasa kama tunavyosema hapa katika kikao kila wakati, usisikilize sana wanasema nini, sikiliza hawasemi nini, ne? Kwa sababu hasemi kuhusu yale maendeleo yako, lakini anasema yale mambo ambayo watu wanaweza kuona, ile picha ambayo watu wanaweza kuona. Na tatizo ni vile vile magavana na wabunge katika kaunti mbalimbali lazima waanze kufanya kazi pamoja ili kuleta maendeleo zaidi, kwa sababu wakiwa na malumbano basi maendeleo hayatakuwepo. Alikuwa anamrushia a bulb Waititu kwamba wewe hauhusishi viongozi wengine wakati rais anakuja hapa, ili tuwe na mwelekeo sawa kuhusu ni mambo gani ambayo rais atafika hapa kufanya. Angalia kama eneo la Western, wakati rais alikuwa kule wakati wa Mashujaa Day, viongozi wa Western kwanza walikutana na rais katika ikulu ya Nairobi, na tarehe 19 wakakutana naye tena katika ikulu ndogo ya Kakamega, wakumbuka? Kwa hivyo viongozi wa eneo hilo wana presentation moja kwa rais, ajenda moja, lakini viongozi wa Kiambu rais alifika, walimuonea hapo, wengine hata walisusia hiyo ziara.
Agenda.
Kwa hivyo mambo kama hayo unaona yanaleta tatizo. Nakumbuka rais hata akitoa mfano akisema muwe kama viongozi wa kaunti ya Nyeri. Kwa sababu gani? Kwa sababu kabla ya rais kwenda Nyeri, utakumbuka mwaka jana alipokuwa ameenda kuzindua uwanja wa ndege wa si Kabiruini, uwanja wa, sikumbuki uwanja huo unaitwa nini, nitakumbuka. Viongozi wale walikutana naye na wakampa ajenda yao, unaona, na akaenda pale na akazindua miradi, na walikuwa wanazungumza kwa sauti moja. Si kazi ya rais kuambia viongozi wa kaunti ya Kiambu zungumzeni kwa sauti moja na mnionyeshe ni miradi gani mnataka ifanywe. Hivyo basi wao kama wamefail kimaendeleo, basi hawezi kumlaumu rais.
Da.
Na pengine dakika moja tu kabla Gachuri Ateya hujakamilisha mazungumzo ya leo. Wakati ambapo Moses Kuria alipokuwa hapa kwenye studio zetu za Citizen TV siku ya Alhamisi wiki jana kama sijakosea, aliulizwa kwa nini ulitoa haya matamshi. Hata haya mazungumzo yake yakawekwa pale.
Akasema tena yale ambayo aliyasema. Kwa hiyo alisema sema mimi sikusema hivyo, mimi nilisema hivi. Rais unajua akikuja mahali fulani kuzindua mradi wowote, ni viongozi wa eneo hilo ambao wame organize kumwambia njoo zindua. Sio ati rais alisema oh, mimi ndo nakuja kutoa cheti, hapana, ndo alimwalika. So akasema kwamba viongozi wa maeneo hayo wanapaswa kuwa akisema kwamba tunakuja tunamwalika rais kwa mkutano wa kuzindua mradi wa ujenzi wa barabara ama mradi wa ufungua shule ama hospitali. Sio tunamuita kuja kuambia toa, kuja toa kwa vyeti kwa wale ambao wamehitimu kwamba wameacha kuwa walevi. Kama alikuwa anageuza yale maneno kusema kwamba hapana, mimi maneno yangu ndio nilisema, lakini nilimaanisha kwamba makosa ni wale viongozi ambao wanamwalika rais kuja kuzindua miradi ambayo kwake anaona hayana faida yoyote.
Ndani ya Jambo Kenya, kumshika mwanasiasa ni vigumu kwa aliyosema leo, kesho atakuwa alisema tofauti. Je,
Kikao cha Jambo Kenya, ulingo maalum wa kuchambua masuala tata nchini.